Mzaramo, mko Benjamin Mkapa sasa hivi. Mna lipi kwanza la kutuambia kabla ya yote, kabla ya kuwagusia Wydad?
Unajua ukimsikiliza msemaji jana ametoa ratiba na nyewe wenyewe mmeona.
Ratiba msemaji ikoje hiyo?
Umeona? Ile ratiba ya kuanzia asubuhi maandalizi kuswali Idi na nini na nini, lakini ikifika saa 7 tukutane hapa. Lakini saa 7 hapa kitaunguruma kuanzia 7:30, alafu 8:30 tunaingia sasa uwanjani. Uwanjani tutaangalia DJ wanaburudisha burudisha. Ikifika 9:30 sasa ndo kinaanguka lile goma la hamasa. Na leo tutafanya tofauti na siku zote. Leo mtakachokiona humu mtashangaa wa watu kweli wabunifu. Leo tumefanya tofauti na siku zote. Kwa hiyo Simba tuna mambo makubwa na tunajua tutakachofanya na wenzetu wataiga, lakini hatuwakatazi kuiga kwa sababu Simba ni timu kubwa, lakini tunabuni vitu vingi tu wanaiga huku wanakataa kuwa wanaiga. Umeona?
Leo kuna surprise hapa.
Yes, leo tutafanya kitu kikubwa sana kwenye hamasa ya ushangiliaji. Ehe, kutakuwa na kitu kikubwa sana leo.
Mzaramo za ndani unatupa.
Ndio nakwambia muda si utafika, muda hujafika. Lakini mtafika, alafu mtaona patakavyounguruma leo kwa Mkapa. Patakuwa tofauti na siku zote.
Mmejiandaje mashabiki sasa kuhakikisha kwamba wale wanapokuwa pale ndani wachezaji wanawafanya wavute pumzi ya moto, lakini Wydad wakigeuka kulia kushoto Simba tu wanavuta pumzi ya moto?
Kama tunavyojua wana Simba wote wanaelewa umuhimu wa mechi ya leo. Kwa hiyo sasa hivi usione ukimya huu, watu saizi wanasubiria pilau. Wakishakula haraka wanachukua boda boda, wengine wenye magari wanakuja kuwahi kwa Mkapa hapa kuhakikisha Mwarabu tunamgigedua. Na lazima tumgigedue, tumnyoe ndevu zake aondoke na kipara kitupu.
Mzaramo mnamfanyaje?
Lazima tumgegedue, tumnyoe ndevu zake aondoke na kipara kitupu. Hilo swala nilipo, na sisi sasa hivi unaona kila mwana Simba sisi tunaitaka nusu fainali. Kwa hiyo kitakachosaidia kupata nusu fainali ni wana Simba leo kujazana hapa kwa Mkapa na kuhakikisha kwamba tunachukua ushindi mkubwa, pointi 3 na magoli mengi. Alafu kule sasa tunaenda kunaniu tu, tunaenda kuzuia zuia tumalize ili tuingie nusu fainali. Na tukiingia nusu fainali lolote linaweza kutokea. Unaweza ukashangaa Simba hii waliokuwa wanaibeza watu, basi hii ikacheza fainali.
Mzaramo, nusu fainali umeiona?
Nakwambia hii leo ndo tunakuja kunaniu hapa, alafu huko tutaenda kusakafia. Lakini hapa hivi unaona hii, na rafiki yangu Jonesi huyu katoka Nyakanazi, na hii zawadi unayoiona yangu kaniletea mimi. Huyu katoka Nyakanazi, alitaka kunibebea samaki lakini kutokana na usafiri akashindwa kukaanga na nini, akasema.
Zawadi ya Mzaramo.
Nikamwambia bwana wewe usiwe na wasiwasi ndugu yangu, ukifika Sherui sijui wapi, we nibebe galoni ya mafuta tu. Kwa hiyo kaja katoka Nyakanazi kuja kuhakikisha Mwarabu ananyolewa ndevu zake. Umeona mafuta yangu haya kaniletea. Huyu ndo Jonesi ya bwana.
Zawadi ya Mzaramo.
Huyu unaweza ukamuoji mawili matatu kajaje na nini, unaweza ukamuoji.
Mchezo ni mgumu sana. Vipi bana, safari ilikuwaje?
Kwanza namshukuru Mungu wetu. Mungu ni mwema kabisa, amenitangulia kutoka pale Nyakanazi. Safari nilianza toka juzi, lakini nimefika hapa Dar es Salaam usiku saa 6. Namshukuru Mungu sana, nimesafiri salama na nimefika salama. Lengo kubwa kabisa na makusudi ni kwa ajili ya mechi hii ya leo. Lakini kabla ya mengine, kabla sijaanza safari, nimpigia kaka yangu Mzaramo nikamwambia, ndugu yangu aisee, kwa kule tulikofika sasa tunaenda kuingia semi final. Aisee, naomba na mimi timu hii nifike. Angalau tuwasupport wachezaji wetu ili tupate ushindi, tupate matokeo mazuri, tuandike historia nyingine ya kumtoa tena Mwarabu kwa wakati mwingine. Ndio maana nikamwambia Mzaramo nitakuja nikuletee zawadi gani sasa huku kutoka huku kanda ya Ziwa.
Wewe unaziona kuna goli ngapi leo?
Mechi ya leo ni mechi nzuri kabisa ambayo Mungu ametuandalia kwa ajili ya kupata hii historia kabisa takatifu kwa ajili ya ushindi. Tutaupata mzuri, matokeo tutayapata. Ukiniuliza kuhusu magoli mangapi, magoli yatapatikana mwenyewe, tutakuwa wote uwanjani, tutapata magoli ambayo atatupa advantage nzuri. Tukienda kule kwao tutaenda kwa habari tupate matokeo mazuri kabisa na tutayapata uwanja wa Mkapa leo.
Mzaramo, ni mchezo mgumu pengine leo mnakwenda kuushuhudia.
Mchezo ni mgumu kwa sababu sisi hatuchezi na mtoto, tunacheza na mkubwa mwenzetu. Na hii fursa sisi ya kucheza na giant, na sio wenyewe kwa kuwa na sio wenyewe ni magiant, basi tulikuwa tunaitaka. Ndio maana tunacheza hapa mara kwa mara. Ndani ya miaka 5 tumekosa mara moja, tukashuka kule kwenye Ndondo Opeka kwenye kombe la Luza, tulishuka mara moja, lakini yote tumecheza hatua ya robo finali. Kwa hiyo ina maana na sisi ndo na wao sawa. Kwa hiyo tunaitakaga hii fursa. Wenzetu hii fursa hawawezi kuipata hata. Mimi na hakika wewe Tokea unazaliwa mpaka umekuwa hapo hujawahi kuwaona wakicheza klabu bingwa tu hatua ya makundi, hujawahi kuwaona na hakika tokea umezaliwa. Lakini hii miaka 5 sasa hivi ya wewe unafanya kazi, unamuona Simba tu peke yake anacheza. Sasa hii ni hongera kwetu na si kingine. Au sio kwamba wana nani, ndio maana leo hii wakipangiwa timu ya saizi yao huko wanafurahi, lakini wanakwepa wasipangiwe na timu iliyowazidi. Umeona? Kwa hiyo Simba sisi ndio maana tumewekwa nafasi ya 9. Kwa hiyo lazima yoyote sisi tuna, kwa sababu tunaitaka na sisi tuwe ya kwanza au ya pili. Umeelewa? Kwenye vilabu bora tuwe nafasi ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Inawezekana hiyo?
Inawezekana. Mo alishasema, Mo Dewji alishasema, mimi nataka hii Simba ikashindane na kina Zamalek, Al Ahly, Wydad, umeona Mamelodi na si nyingine. Sasa hivi wewe unaona Simba anacheza na Mamelodi nani? Wewe unafikiria lini ndugu zetu watacheza na Mamelodi? Ili ucheze na Mamelodi lazima uingie huku kwenye klabu bingwa kwenye hatua ya robo finali au uingie kwenye hatua ya makundi. Sasa ya makundi hajaingia tokea wewe hujazaliwa. Wewe hujazaliwa. We miaka yako ya kazi unaona Simba ndo anacheza. Nafasi hii kuipata wao tabu. Ili uipate hii nafasi unatakiwa upambane. Umeona? Kwa hiyo unapambana. Kwa hiyo wana Simba leo unaona shangwe na vigelegele. Watu wote tuko hapa. Tuna hakika kabisa leo hapa tunaenda kumnyoa nywele vizuri, ndevu zake tunamnyoa Mwarabu ili tuende hatua ya nusu finali.
Kwa kuondoa wasiwasi dadangu. Kwa kuondoa wasiwasi tu, labda nikuondoe wasiwasi ili uwe na amani kabisa moyoni, usiwe na hofu yoyote. Ili uwe mkubwa. Sawa? Ili uwe mkubwa lazima mfunge mkubwa mwenzio. Simba ni klabu kubwa sana kwa sasa. Kubwa sana. Ndio maana hata hao Waarabu kipindi kama uliwaona juzi kipindi wanaingia hapa, walikuwa wana hofu kubwa sana kwamba hivi hapa Tanzania kuna nini? Lakini walichokipata wao wale wenzao wale Raja Casablanca, tunaenda kukitengenezea heshima kubwa sana leo kwamba kumbe hata wale matokeo yale walioyapata waliyapata kwa bahati mbaya. Mpira halisi tutaucheza leo sasa. Tutapata matokeo mazuri kabisa mpaka Tanzania itashangaa na ulimwengu mkubwa utashangaa kwamba hii Simba ni klabu gani hapo Tanzania? Kwa sababu sisi ni timu kubwa kama hao hao Wydad Casablanca tunaocheza nao. Ndio maana tunakutana wakubwa kwa wakubwa. Hii nafasi huwezi ukakutana nayo mwingine. Sawa? Hawezi ukakutana nayo wengine kuiokota okota mpaka ufanye kazi kwanza, utengeneze mazingira. Simba imetengenezwa, tunamshukuru sana huyu mheshimiwa Mo, ameitengeneza Simba yetu, tumepata heshima kubwa mpaka sasa. Lakini yote hayo sasa hivi inaogopeka Afrika. Ndio maana Wydad Casablanca wamekuja wakiwa na nidhamu kubwa. Hata mpira wa leo utaona watajitahidi sana kupoteza muda. Watajitahidi sana kwa sababu Waarabu ndio walivyo. Sawa.
Sasa Simba si mna mpira wenu ule wa speed speed, Mzaramo?
Kwani si umeona juzi nilivyokuwa nacheza na mtoto mdogo hapa? Nilikuwa nimtie 5, sema ndo vile tu kunyunyiza nyunyiza, na wao wamejitahidi. We Baleke anakosa goli 3 za wazi kabisa hivi yeye na kipa. Umeona wapi? Ina maana ile kunyunyiza nyunyiza ndo vile, lakini nilikuwa namtia 5. Yale nilisema tokea awali, nilisema leo tunaenda kufanya mazoezi ili kumkabili Wydad. Uliona hapa kaja yani kaja hapa kaminya ulimi, lakini mwisho wa siku nimempiga. Tena nimempiga vizuri tu. Nimempiga vizuri tu. Na labda nikwambie tu kwamba yeye hapa katikati alikuwa anatubahatisha bahatisha maneno yakiwa mengi, anabahatisha maneno yakiwa mengi, lakini yeye ukimuuliza we lini umemfunga Simba goli 2-0 au 3-1, yani aggregate iwe 2 yuko juu yeye lini? Mwisho wa siku utasikia labda wewe ulikuwa chekechea unasoma ndo kamfunga 2-0. Wewe unakumbuka?
Tumemaliza ndugu yangu. Tumemaliza.
2-0 ya kunifunga mimi Yanga miaka zaidi.
Tumemaliza.
Kwa hiyo ina maana Simba ni kubwa na Simba wao hapo sasa hivi yuko ndugu yangu Jabu Hamisi Engineer ndio saizi kashuka bandarini. Yupo amepanda na mashabiki wa nani wa Wydad. Walifikia Zanzibar kule. Wapo wao wanalotamka jina la Chama tu. Chama tu. Kila dakika Chama tu.
Kuna mmoja pia alisema Chama.
Yani wao wanasema Chama tu, Chama tu, wanamhofia Chama. Sasa Chama hayuko peke yake, kuna wengine wengi wanafanya kazi. Baleke kwa kuwa wanamuona ka kliki hapa sasa hivi ndio maana hivyo. Lakini ukiwaangalia chini, au leo surprise kubwa kabisa, kiungo punda Muzamiru Yasini pacha wake yupo leo. Putin. I say huyo watu wote wanamtaka. Unajua mechi ya Raja hakuwepo Hakuwepo. Kwa hiyo leo yupo leo pale katikati leo, kile kitu anachokifanyaga Muzamiru basi na yule Putin hivyo hivyo. Unajua huyu nani huyu Muzamiru ni shoka la bucha. Anakata kata mifupa midogo midogo anakaa hivi. Lakini Putin ni shoka la mkaa, anakata migogo mikubwa mikubwa na kupanga pembeni. Kwa hiyo pale katikati leo kutakuwa na furaha, kutakuwa na boli ya aina yake. Leo naamini washabiki wa mpira watafurahi kweli kweli, kwa sababu unajua mechi tunaihitaji. Kwa hiyo lazima hawa watu ili tunawamalizana nao hapa hapa. Hapa hapa tunamalizana. Baada ya hiyo na hakika kabisa kwao tunaenda kuzuia. Kwa hiyo ujio wa Putin leo yuko vizuri kabisa, ni furaha kwa wanasimba wote kabisa. Tunatarajia kwamba timu itakuwa na kiwango cha hali ya juu kabisa na si kingine.
Shukrani sana.
Asante sana.